Haleluya. Kwa nini taifa la Tanzania kuna mavitu yanaendelea na watu wanasema Nabii Dennis mbona hutoi tamko? Watumishi fulani mbona hawatoi tamko? Mbona dini fulani hawatoi tamko? Naombeni leo ni washangazi wa Kristo. Tumesahau kanuni zetu kama Wakristo. Kazi ya kanisa sio kukemea maovu kwenye nchi. Hapana, hiyo sio kazi yetu. Hiyo ni kazi ya wenye nchi, viongozi wa kwenye nchi. Kazi ya kanisa huku ni kukemea maovu yanayoonekana ndani ya nini? Ndani ya kanisa. Tumegawanyika. Siwezi leo mimi hapa kanisani kumkemea mwajiriwa Mama Samia huko. No, askari ni mwajiriwa wa nani? Mama Samia. So akikosea anatakiwa mkemee ni nani? Ni Mama Samia. Mimi kazi yangu nakujua umeokoka, lakini naona kwa uongo ndani yako. Kazi yangu ni kufanyaje? Ni kukemea kwa maneno na kukemea. Kazi ya Mkristo ni nini? Naomba niulize swali moja. Mnajua issue ya Petro alivyokamatwa kwenda gerezani? Mnaijua ilivyokuwa? Hamwijui? Ngoja niwaambie kitu sasa. Naomba nikupe unabii huu hapa ufahamu leo. Kabla sikupa unabii, naomba nikwambie. Taifa lolote lile sio la serikali, taifa lolote ni la Mungu. So wanaoishi kwenye taifa ni wa nani? Ni wa Mungu. Lakini aliyepewa mamlaka ya kulinda usalama wa hao watu kwenye taifa ni nani? Ni serikali. Si ndio? Serikali ikiwa haiko vizuri, usitegemee kuona mazuri kwenye serikali. Naomba nirudie. Viongozi wa serikali wakiwa sio watu wazuri, kiongozi mkuu wa nchi awe ni mfalme, naongea kibibilia maana watekaji hawakawii kuja kuniteka hapa. Mimi naongea kibibilia. Amen. Tukiangalia kwenye Biblia kuanzia mwanzoni, mfalme ambaye leo hii anawakilisha rais akiwa sio chaguo la Mungu au akiwa hafanyi yale Mungu anayotaka, unajua kinachotokea ni nini? Mungu anakuwa hayupo kwenye hilo taifa, kwenye hiyo nchi. So Mungu akiwa hayuko kwenye hilo taifa, kwenye hiyo nchi, usitegemee yatakayotokea yawe ni mazuri, kwa sababu anayesababisha mazuri yatokee ni nani? Ni Mungu. So kama wanaoongoza hiyo nchi sio watu wazuri wanaompenda Mungu, manake Mungu anajitoa. Mungu akijitoa, yatakayokuwa yanatendeka hapa na kuzaliwa sio mazuri. Kwa hiyo ukiona nchi yoyote kuna mambo mabaya yanatokea, kuna mavitu mabaya yanatendeka kila leo hii, kuambie kule juu, kule juu Mungu hayupo. Majira mengine ambayo yametambulishwa kwetu ambayo hatujui kama kanisa, unajua majira gani? Mungu kuondolewa kwenye nafasi za utawala. Kuondolewa kwa Mungu kwenye nafasi za utawala. Sasa utajiuliza swali moja, nani mwenye uwezo wa kumuondoa Mungu? Tulia, nitakuelekeza. Kama tumesema mfumo mwingine ambao umetambulishwa ni kuondolewa kwa Mungu kwenye nafasi za utawala, lazima uniulize swali hili. Kuna mtu anaweza kumuondoa Mungu mahali? Hapana. Lakini Mungu yuko duniani hapa, ila anaingia kwa watu, si ndio? Alafu mimi nikiwepo mahali ni sawa na Mungu yuko mahali, si ndio? Kwa hiyo nikisema kuondolewa kwa Mungu kwenye nafasi za utawala, tafsiri yangu ni kwamba mfumo mwingine ambao tutasema ni serikali inasababisha, lakini kweli sio serikali, ni shetani. Ni kwamba watu wote wenye hofu ya Mungu, watu wote wanaompenda Mungu, watu wote wenye uwezo wa kuwa na uungu huku ndani wanatolewa kwenye nafasi za utawala, kwenye nafasi za maamuzi, afu wanakaa watu ambao hawana chembe ya hofu ya Mungu. Umeelewa vizuri eh? So kama leo hii Dennis ni mbunge na ana Mungu ndani, kwa hiyo tukijadili mambo fulani atasema lakini Mungu hiki hapendi, lakini hiki sio kizuri mbele za Mungu. Tunamuondoa kwenye nafasi za utawala, tubaki sisi wenyewe. Tafsiri nyepesi ni kwamba tumemuondoa nani? Mungu kwenye eneo letu hili. Sasa mfumo mwingine ambao umetambulishwa ni Mungu kuondolewa kwenye nafasi za utawala. Kila mtu ambaye anatetea haki, kila mtu ambaye ana utu ndani yake, kila mtu ambaye ana uchungu na hii nchi, kutaka kuona haki inatendeka, akionekana mtu wa namna hiyo anaondolewa kwenye nafasi za utawala. Hakuna sehemu yoyote amekosea, hajaua, hajavunja sheria yoyote, lakini kwa sababu ana aina fulani ya uungu, ana huruma na nchi, ana huruma na watu katika nchi, anawasemea haki wanyonge, huyu mtu anafanyaje? Anaondolewa. So mtalaumu kwamba CCM wamewatoa Chadema kwenye mamlaka. Ukweli ni kwamba mtalaumu CCM kama CCM. Shida sio CCM, shida ni nani? Shetani. Kitu cha mfahamu ni kwamba dunia hii ni ya nani? Ni ya shetani. Ndio Biblia inavyosema kwamba shetani ni mungu wa nini? Wa hii dunia. Kwa hiyo kama shetani ni mungu wa hii dunia, wewe ili uishi hapa vizuri na usio wa shetani, ni lazima kuna kanuni uitumie. Kanuni gani? Uzaliwe mara ya pili.
Kwa sababu ukizaliwa mara ya pili maana yake umezaliwa mara ya pili kutokea wapi? Mbinguni. Kwa hiyo wewe ni mtoto wa Mungu uliyezaliwa na Mungu ukiwa duniani hapa, so utaishi kwa mifumo na kanuni za nani? Za Mungu. Hata kama nitakula ugali wanaokula wao, lakini Biblia inasema Mungu atatakasa na kuyaponya mpaka maji unayokunywa. Can you imagine? Yaani Mungu anakuambia hivi, najua uko duniani kuna watu ambao wanakuzunguka, mimi nitayatakasa na kuyaponya maji unayokunywa. Mungu anaponya maji yako. Anajua uko duniani kwenye mfumo ambao haufai. Leo najua leo chakula ni kigumu kidogo, sio kile chepesi, lakini kipokee. So, nini kinatokea? Nimekuambia hivi, shetani akitaka kutawala kwenye taifa, anahakikisha walio wa Mungu wanafanyaje? Anawatoa. Na akiwatoa walio wa Mungu kwenye nafasi ya mamlaka, nafasi ya kufanya maamuzi, anachokifanya ni nini? Amemuondoa Mungu kwenye hiyo nchi. So Mungu akiondolewa kwenye hiyo nchi, anasema, Biblia inasema hivi, Mungu akaamua kuwapa anachokitaka. Sio mapenzi ya Mungu, Mungu anaamua kuwapa wanachokitaka. So Mungu anakaa pembeni, alafu unaongoza nchi lakini hauna furaha. Kwa nini hauna furaha? Kwa sababu watu unaowaongoza hawakufurahii, na kwa sababu hiyo hawana baraka za Mungu. Kwa hiyo wanatumia nguvu, mitutu, bunduki kutaka kudhuru watu. Kwa nini nikuulize swali? Mimi sio Chadema wala mimi sio CCM. Lakini nataka tuulize swali. Chadema wamesema kwa mfano wanaandamana. Maandamano yao ni ya maombolezo kwa sababu watu wanatekwa na kila kitu. Kushinikiza serikali angalau ifanye maamuzi. Kwani Chadema wana silaha? Hawana. Wanajeshi? Hawana. Wana mitutu? Hawana. Kwani wakiingia barabarani tu wakaanza kusema jamani tunaomboleza, kushinikiza serikali isimamie haki, ihakikishe watu wanatafutwa, wanapatikana, afu jioni wakachoka wakarudi nyumbani wakalala. Kuna mtu ameuliwa? Hapana. Kwa sababu hawaendi kupigana na mtu. Kwa nini tunawazuia kwa nguvu? Tunaingiza mavyombo, mitutu. Kwa nini tunaingiza serikalini, barabarani hivyo vifaa? Kwa nini? Hawa watu wanapigania nini? Haki. Haki ni ya nani? Anayetoa haki ni nani? Lakini sisi tumeamua kwenye taifa hili Mungu haongozi, tumemtoa. So tunamhitaji Mungu kwenye taifa hili. Tunachokifanya tunawaondoa, tunazuia wenye haki. Na tunawadanganya wananchi kwamba sisi tunawalinda. Lakini ukweli ni kwamba hatuwalindi. Mimi sio Chadema, mimi sio CCM, lakini naomba niwaambie ukweli. Mungu kuondolewa kwenye nafasi ya utawala, maeneo ya kufanyia maamuzi, Mungu wenu anaondolewa. Anaondolewaje? Kila mwenye hofu ya Mungu anayepigania haki, huyo hatumtaki. Tunataka tukae sisi wenyewe. Bila sema upendo wa wengi utapoa, upendo hakuna. Kwa nini upendo hakuna? Wewe ukiwepo utazuia mimi kupata, utazuia mimi kula na kuondoa kwa nguvu mapema. Imagine mtu anadiriki kutaka kumuua mtu. Kwa mfano watu wa kumuua Tundu Lissu, Tundu Lissu ana ugomvi gani na mtu? Tundu Lissu amekosea nini? Tundu Lissu amemtishia nani amani? Lakini kuongea kwake tu watu wameamua kumuua Tundu Lissu. Anakosa gani? Yaani watu wamedhamiria kabisa kumuua. Lakini Mungu alivyo ajabu, Mungu akaamua kuaibisha kwamba mnaweza mkawa na silaha, lakini niliyekusudia abaki atabaki. Hata leo jamaa mwenyewe ni ushuhuda kwa watu. Tulimkosa kosaje? Sio mlimkosa kosaje? Mkono wa Mungu ulikuwa juu yake namna hii kwamba you can try, lakini kama sijaamua anabaki. Kuna mtu anapigwa bunduki, risasi, ameondoka. Jamaa amepigwa ngapi? Kibao. Alafu anadunda na anaongea. Wewe uogopi? Tundu Lissu ni miongoni mwa watu ambao kama taifa, naomba mjue naongea hivi sio kwa sababu mimi ni CCM au mimi ni Chadema. No. Mimi ni mtu mtumishi wa Mungu. Mimi kwangu ni wapi? Madhabahuni. Na nimekuambia kazi ya mtumishi sio kukemea kule. Mimi nakemea vya hapa. Lakini kwa nini hapa nasema? Nasema kwa sababu pengine hapa kuna viongozi ambao ni wanatawala huko, wanaongoza huko. Sasa wakija kanisani ni watu wangu. Kwa hivyo vyoo vyao wanaviacha kwanza huko nje, wanasikiliza. So wakitoka wakafanya hiki kinachowaambia. Naomba nirudie niseme hivi. Kwa mfano mtu kama Tundu Lissu alikuwa ni mtu ambaye anaongea mambo ambayo ni madhaifu katika nchi. Lengo lake na nia yake sio ili tu kuanika uchafu unaoendelea. No, lengo lake ni watu wajue wapi hapako sawa, ili nini? Watu warekebishe, si ni sawa? Warekebishe hayo ambayo yanaendelea ambayo sio mazuri. Ndio lengo lake zuri. Lakini cha ajabu ni kwamba amelipwa mauti. Watu wanataka kumuua afe. Watu wanataka kumuua afe, unadhani ni wa Mungu wale? Unadhani ni watu ambao wanatupenda sana sisi? Kama unamuua mtu anayenipigania nini mimi, maana yake ni kwamba ukipata nafasi ya kuniua mimi, hutapepesa macho. Leo hii kuna mtu ananisemea mimi, jamani wananchi hao wanateseka, tuwapelekeni madaktari mahospitalini. Haya, huyu mtu anayenisemea ukamuua, maana yake ni kwamba wewe unawachukia vibaya wale wagonjwa kuliko hata huyu uliyemuua mmoja, ila kwa sababu umeshindwa kuwaua wale, si ni sawa? Tuje kwenye point hii hapa. Lakini pamoja na kwamba watu walikusudia mabaya kwa Tundu Lissu, Mungu alivyo ajabu, ameamua kuwafundisha watu, na ilibidi watu wanaofanya matukio wajifunze, waseme tumemfuatilia jamaa, tumemuwinda, tumempata, tumeshuti, zimempata, lakini Mungu wake amemlinda. Hii ilifanya watu waogope, waseme kama tulijaribu kabisa hivi kwa target zetu na sio risasi moja na jamaa anaishi, basi huyu jamaa analindwa na Mungu, tuache hawa watu, Mungu anawalinda, tuwaache. Ndio kwanza wanapambana usiku na mchana kuendelea kufanya matukio. Hatujui ni nani, hatuwezi kusema ni CCM kwa sababu tujaona, lakini ni watu ndani ya nini, ya taifa hili, si ni sawa? Okay, serikali yetu basi imefanya nini? Tundu Lissu ni raia wa Tanzania, ana haki ya kulindwa kama ambavyo mimi sina chama nalindwa. Serikali yetu imefanya nini kutafuta waliofanya matukio? Hatujaona mpaka kilichofanyika. Kulikuwa na kamera, kulikuwa na mambo mengi yanayoonyesha haya matukio. Kuna vigezo vyote vinavyoelezea kwamba hili jambo lilikuwa limepangwa. Serikali imefanya nini? Kimya. Lengo ni nini? Kuondoa watu wanaotetea haki ili wabaki wenyewe. Wakibaki wenyewe nini kinatokea? Mithali sasa 29:2. Mithali 29:2 umefika? Wenye haki wakiwa na amri. Wenye haki wakiwa na amri, watu hufurahi. Just imagine, hii ndio kazi ya mtumishi sasa. Anasema wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi. Wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi. Maana yake nini? Wenye haki, watu wanaopenda Mungu, wanaopenda haki, wanaopenda watu, watu ambao wana hofu ya Mungu, wakiwa na amri, wakiwa na mamlaka, watu wanafanyaje? Wanafurahi. Na mimi niambie ukweli, nani ambaye alichukizwa kutoka moyoni na utawala wa Magufuli? Nani ambaye anaweza kusema hapa akasema Magufuli hakuwa kiongozi mzuri, alikuwa ni kiongozi mbaya? Uwe ni Chadema, uwe ni CCM, nani ambaye anasimama hapa kwa ujasiri wote aseme Magufuli hakuwa kiongozi mzuri? Nani? So mimi naweza nikawa ni Chadema lakini nasema Magufuli yule ni mtu wa Mungu, si ndio? Naweza nikawa ni CCM lakini nikasema awamu hii tumepata jembe. Naweza nikawa ni CUF, ACT, lakini nitasema Magufuli ni kiongozi mzuri. Kwa nini? Mwenye haki atawalapo, wenye haki watawalapo, watu hufurahi. Naomba nikuulize swali moja. Kipindi cha utawala wa Magufuli uliletewa hela mifukoni? Ulipewa hela kwenye akaunti yako? Kuna pesa ambazo zilikuwa zinapatikana patikana tu hivi. Lakini kuna namna tulikuwa na furaha, si ndio? Ukisikia rais anahutubia mahali, unatamani kusikia ameongea nini, na tunakuwa na furaha watu kwa pamoja. Uongo kweli? Mwenye haki atawalapo, wenye haki watawalapo, watu fanyeje? Hufurahi. Mwenye haki, nimekufundisha siku moja hapa, mwenye haki hajipi haki. Haki mtu anapewa na Mungu. Wewe unachotakiwa kufanya ni kuishi maisha matakatifu. Ukiishi maisha matakatifu, swala kuitwa mwenye haki la nani? La Mungu. So mwenye haki sio kama ni mtakatifu hana dhambi hata moja. No, mwenye haki anaweza kaanguka mara ngapi? 7. Mwenye haki wangu ataanguka mara 7. So kwani Magufuli alikuwa ameokoka? Nani aliyekuambia mwenye haki anapimwa kwa kuokoka? Nani? Kwa hiyo kipindi cha Magufuli kila mmoja alikuwa na furaha. Hata kama wewe sio CCM, wewe sio Chadema, wewe sio nani, kuna namna tu na okay, matukio kweli yalikuwepo, hata hiyo ya Magufuli, hata hiyo ya Tundu Lissu ilitokea kipindi chake, si ndio? Lakini kuna namna fulani ambayo nchi haikuwa kwenye hali mbaya, taharuki kama hivi tulivyo sasa hivi. Kuna namna tu. Lakini anasemaje hapa? Mwovu sio waovu, sio waovu. Amesemaje? Mwovu. Huku juu amesema wenye haki watawalapo, lakini huku chini amesemaje? Mwovu. Maana yake mtu huyu mwovu atawalapo watu huugua. Hajasema mwovu atawalapo mtu huugua. Ametaja mtu huyu alafu akasema mwovu atawalapo watu huugua. So kiongozi mmoja ambaye ni mwovu akitawala watu huku wanaugua. Sasa kukuuliza unaugua huugui? Hiyo utajua mwenyewe moyoni mwako. Lakini nataka tuelewe jambo hili. Kazi yako wewe kama mtumishi wa Mungu ni ipi? Kwa sababu tushajua ni mfumo wa shetani, sio issue ya serikali. Shetani ndo anapanda watu wake kwenye system ambako sisi hatuwezi kuingia kufanya maamuzi. Anawapanda watu wake huko, hawajijui, alafu wanakuwa comfortable, yani wanakuwa na furaha na maisha wanaoishi wao. Akiambiwa kuna mtu fulani amekufa mahali, kwake hana shida. Akiambiwa kuna mtu ametoka mahali, hana shida. Hana shida kwa sababu yeye wakako wako salama. Akiambiwa siku kuna kijiji fulani watu wanauana, hana shida. Mwovu atawalapo watu huugua.
Kazi ya kanisa sasa kwenye taifa ni nini? Kwa nini Nabii Dennis siwezi kusimama hapa nikaanza kukemea, nyewe watu mnaoteka, acheni kuteka watu? Kwa nini siwezi kusimama nikafanya hivyo? Kwa sababu mimi najua natakiwa nikae wapi, na hii ndio kanuni. Wakristo wa leo tumeshindwa kujua nafasi zetu kwa sababu ya uovu ambao unatawala kwetu sisi wenyewe kwanza, lakini pia kutokujua mamlaka tulionayo, na hatimaye tumekuwa kama watu wengine. Yaani wananchi wa kawaida wanalaani nchi kwa sababu tunatekwa, na sisi wa kanisa tunalaani nchi. Sio sawa. Sio sawa. Unajua kazi yako ni nini? Ngoja nikwambie. Kuna mtu mmoja anaitwa Elia. Elia alimuona Baali na mke wake Jezebel wakiabudu miungu mingine. Elia akasema, mimi sehemu niliyoko mimi hamwezi kuabudu miungu mingine. Wakawa hawajamuelewa Elia. Elia akatamka tena, sehemu ambayo mimi nipo kama nabii wa Mungu hamwezi kuabudu miungu mingine, lazima muabudu Mungu wangu. Wakawa na kiburi. Elia hakwenda kuandamana. Elia hakuitisha maandamano. Kama kanisa, hii ndio kanuni yetu sisi. Elia alisimama kwenye nafasi yake kama mtumishi wa Mungu, akasema, najua kiburi chenu ninyi ni kwa sababu mnakula na kunywa, lakini nasimama leo kama mtumishi wa Mungu, naifunga mvua kipindi cha miaka 3 na miezi 6 haitanyesha mvua. Lengo ni nini? Mwe na njaa, mkose majibu, alafu mkikosa majibu mtanitafuta, mkinitafuta nitawaambia cha kufanya. Elia akafunga mvua. Mvua ilifunga haijafunga? Mvua ilifunga haijafunga? Jamaa alitisha maandamano. Alisema kwenye hekalu akaanza kusema, serikali mnaonea watu. Alisema hivyo? No. So nafasi ya kanisa sio kuandamana, nafasi ya kanisa sio kushauti, kupiga makelele. Nafasi ya kanisa ni kusimama kwenye nafasi zao kama watoto wa Mungu na kujua nini wanapaswa kutamka kwa ajili ya taifa lao. Elia akafunga mvua miaka mingapi? 3 na miezi 6, mvua inyeshe. Baada ya muda njaa ikatawala kila sehemu. Mbona waliomba po? Walimtafuta kila sehemu, kila sehemu, kila sehemu walimtafuta. Baadaye wakatafuta sana, ndio majira akafika. Walivyosurrender namna hiyo, wako tayari kumwabudu Mungu wa kweli. Sina muda wa kutosha, ningekusomea kwenye Ufalme wa Kwanza, ukitaka utasoma mwenyewe kwa muda wako, kuanzia 17 kwenda mpaka 18. Nini kilitokea pale? Wakamtafuta akamwambia, Bwana, tumenyosha mikono. Kama issue yenyewe ndio hii ya njaa, tumenyosha mikono. Hebu tupe majibu, tunafanyaje? Elia akamwambia, hilo tu, twendeni mlimani. Akapanda mlimani, akawapa kanuni na kila kitu. Alimaliza kuwapa kanuni, Elia akaenda kuomba. Akaomba mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, mvua ikanyesha. Ilivyonyesha, mfalme mwenyewe akasema, Mungu wa kuabudiwa ni Mungu wa nani? Wa Elia. So kama kanisa, kazi yetu sio kushauti na kusema jamani, serikali nyinyi ni wabaya sana, haitasaidia. Wao watekaji wanateka kwa sababu wana roho ya shetani. Ni mfumo ambao umeingizwa, ni majira ambayo shetani imeingiza ili nini? Ili kuwatoa watu wa Mungu kwenye nafasi za utawala, ili taifa lipotee. Wakifanyika mabaya tusikemee yanayomkwaza Mungu, alafu shetani ndo atawale. So utailaumu serikali, lakini shida sio serikali, shida ni nani? Shetani. Ameweka nini? System, mfumo nyakati niliyokutajia. Sio kama umeelewa vizuri. So kazi yetu sisi ni kurudi kwenye maombi na kuliombea taifa letu kimya kimya. Baba, katika jina la Yesu, tuko kwenye taifa hili ambalo halina amani. Sisi watumishi wako tumenyang'anywa nafasi za mamlaka, lakini Mungu, sisi tunaamua kusimama hapa kuanzia leo. Tupe kusimama na kuingia kwenye nafasi za mamlaka. Tupe kusimama na kuingia kwenye nafasi za mamlaka tena. Tuamini tena, Bwana. Inawezekana wakati mwingine ulitupa nafasi, hatukuonyesha mazuri, hatukufanya vizuri, turehemu Bwana. Lakini sasa hii tunakuomba Bwana, usimame na sisi, utupe nafasi tena ya kuingia kwenye nafasi za mamlaka. Tutayafanya leo mema kule. Lakini Mungu anaangalia toka nilipopa nafasi ya kufanya kama kwenye nafasi ya mamlaka mlifanya nini? Nionyeshe mlokole ambaye serikali inajivunia, inasema hivi, tunajivunia Mkristo fulani ni Mkristo anayefanya kazi yake vizuri. Hakuna. Makamu wa rais ni Muislamu, ni Mkristo. Nini ambacho amefanya ambacho mataifa waseme jamaa kwa sababu ya Ukristo wake amefanya hiki? Hakionekani. So unataka Mungu akupe nafasi kwa lipi? Najua leo mavitu ni magumu kiasi, lakini hamna namna, imeweza hivyo hivyo. Amen. Unataka Mungu akupe nafasi kwa lipi? Unataka nafasi ya utawala. Ulipopata nafasi ya utawala ulifanya nini? Mimi naambia ukweli. Tungekuwa na namna ambayo si wa Kristo ya kumweka Mungu kwenye mambo yetu sisi, na Mungu akaonekana, mataifa wakamwona Mungu, mataifa akikwama wangekuja kwetu sisi kutuomba tuongoze hii nchi, kwa sababu wanajua hawa watu wana majibu. So kazi yetu sisi Zamani kitu ambacho tuwafahamu ni hiki hapa. Zamani wafalme wa nchi, kwa maana ya marais na viongozi wote, walikuwa wakiwafuata manabii kwa unyenyekevu kabisa na kuwaomba wasaidie namna ya kupata majibu kwenye mikwamo yao. Hiyo ni nini? Sema zamani. Sasa hivi eti watu wa dini, wachungaji, manabii, kazi walionayo ni kujikomba komba kwa viongozi wa serikali, ni kugeuka na kuwa machawa wa serikali ili wapate kupendwa pendwa na kupewa viofaofa. Tumemwacha Mungu wetu mbali na kumweka mfukoni. Zamani ukienda kwa nabii ovyo ovyo unapigwa pigo la kutosha. Kuna jamaa mmoja alikuwa mkuu wa majeshi. Nafahamu anaitwa nani? Alikuwa mkoma, alikuwa Naamani, anaitwa Naamani. Si ndio? Naamani alikuwa ni mkuu wa wanajeshi, sio mwanajeshi, alikuwa mkuu wa wanajeshi. Akawa na nini? Na ukoma. Akatafuta, akaenda hospitalini ikashindikana. Akaambiwa kuna jamaa mmoja ni nabii, anaweza akaponya ugonjwa wako. Jamaa akaenda. Jamaa hakutoka hata ndani, nabii Elisha. Hakutoka hata ndani Elisha. Elisha yuko huko ndani anasema akamwambia akaoge, akajiingize kwenye mto Jordan mara ngapi? Mara 7. Jamaa hajatoka hata ndani. Leo hii waambie Mama Samia anakuja, basi nitatafuta suti nzuri hapa kabisa kali ambayo hamjawahi kuiona. Si ndio? Ndio kisisi chetu tulichopo sasa hivi. Lakini zamani Elisha hata ndani hajatoka. Elisha yuko ndani anasema akajitumbukize kwenye mto Jordan mara 7, afu ukoma utamwacha. Jamaa hata ndani hajatoka. Leo hii utasikia Mama Samia anakuja hapa. Mama Samia anataka nipigie simu nikiwa hapa madhabahuni. Nyamazeni, nyamazeni. Mama Samia anapiga madhabahuni. Sema mbona tunaabudu Mungu kweli? Nisema kupokea simu. Lakini kwa tunajikomba hivi jamani, Mungu wetu mkubwa na ukubwa wake wote, baba wa dunia nzima, niko hapa kwa sababu yake yeye. Mwanadamu ananipigia simu, naacha kama Mungu alikuwa anaongea na mimi, namstopisha Mungu kuongea, afu naongea na mwanadamu kwenye madhabahu, sio kwenye majukwaa ya kisiasa. Wewe unaona hiyo ni kawaida? Mfumo huo umeingizwa. Lengo ni nini? Natekwa hivi hivi. Nani kakwambia madhabahuni sema ya kuongelesha mwanasiasa aje ahutubie? Nani kakwambia? Mwanasiasa anasemaje madhabahuni anahutubia? Anaanzia wapi? Wewe unajua mwanasiasa vizuri wewe? Bora kama angekuwa mwanasiasa lakini kanisani ni mchungaji, kwamba akiingia mlangoni anavaa cheo cha uchungaji, ni mwanasiasa lakini ndani hapa ni mchungaji. Ni mwanasiasa kabisa. Fulani huyu ni mwanasiasa tu, sio mtumishi, sio nani. Anakuja unampa microphone, anasema madhabahuni, anaongea mambo ya kitaifa ya kisiasa madhabahuni. Hii ni kawaida hii. Tumetekwa Wakristo na tunataka eti Mungu wetu awe na nguvu kwenye taifa. Anakuwaje na nguvu kwenye taifa wakati tumemnyima nguvu? Wewe ni kiongozi mwanasiasa, unataka kuongea na watu wangu kanisani, tengeneza ukumbi. Mimi nitaambia watu wangu, jamani, watu wa kanisa hili ndio kiongozi wa nchi anataka kuongea na sisi kama kanisa. Lakini kwa sababu hapa ni madhabahuni, ni sehemu ya kusikia Mungu anasema nini, ametuandalia eneo zuri la kukutania. Kwa hiyo baada ya ibada wote tutakuwepo wapi? Kwenye ukumbi fulani. Pale atahutubia, sisi ni wananchi wake. Sisi ni wananchi wake, ana haki. Lakini madhabahuni nakupaje microphone wewe kiongozi wa siasa? Nini kimefanyika? Sema utawala wa shetani umeingia ndani. Na hiyo ni kimya kimya mzee, unajisikia sifa. Najua na kiongozi fulani, najua na kiongozi, najua na kiongozi fulani. Trust me, tumetekwa. Ogopa utekwaji huu wa jumla kuliko huu wa moja mmoja. Utekwaji wa jumla huu kwamba watu kote kwa pamoja tuna shini kanisani tunahubiri siasa. Mtu anachukua microphone ya kanisa ambao anasema katika jina la Yesu Mungu akutendee, unaichukua alafu anaongea siasa madhabahuni. No, no, no. Hapana. Kama ni kanisa kufungiwa na lifungiwe, no problem. Mimi sijaokoka ili niwe na kanisa, nimeokoka niende mbinguni. Lakini ukweli huu, Mungu anataka watu ambao hawana hofu, watu ambao wako tayari kufa kwa ajili ya kazi yake, kwa ajili ya huu uungu aliobeba. Jamani, Meshaki walikuwa tayari hata kufa, Daniel alikuwa tayari hata kufa, wangeweza kumkana Mungu, si ndio? Kwa sababu hata kama nichelewe kufa nitakufa tu. Na Mungu ni mwaminifu, hawezi kubali nikafa kama sijamaliza muda wangu hapa duniani. Lakini naombeni ukweli, tumeingiliwa. System ya kishetani imechukua nafasi kubwa mpaka makanisani. Elewa hii. Zamani ukimsema nabii vibaya anakuambia mkono paralyze na mkono paralyze. Tumeona kipindi cha Elia. Ukimsema vibaya mkono na paralyze, mwanasiasa wewe. Lakini jiulize jamani, jambo hili moja mimi nawaambia tena, narudia tena. Zamani viongozi wa kisiasa wakikosa majibu huko mtaani, wakikosa majibu kwenye vitabu vyao vya siasa, sehemu yao ya mwisho wanakimbia kwa nani? Kwa watumishi wa Mungu, manabii, tupeni majibu.
Tumekwama huku, mwambieni Mungu wenu atupe majibu. Hiyo ni zamani, si ndio? Maana mimi sikuona leo hii mama wa nchi, Mama Samia akisema jamani, makanisani huko tunaombeni majibu, tuna mikwamo hapa. Ameshaona nyie hamna kitu, Mungu wenu bado hana kitu. Tunaishia kutabiri mitandaoni hapa. Natabiri mwaka huu kwenye uongozi itakuwa hivi, kwenye siasa itakuwa hivi, kwenye uchaguzi itakuwa hivi. No, no. Zamani mtu anaenda anaomba appointment, anaenda mama rais wa nchi, Mungu ananiambia kuna 1 2 3, usipofanya itakuwa ni 1, itakuwa ni 2, itakuwa ni 3. Kwani amesema Danieli? Kwa hiyo Wakristo kazi yetu sisi ni nini? Tunakaa kwenye kona zetu, hatupigi kelele, tunakaa kwenye kona zetu. Baba, katika jina la Yesu, taifa la Tanzania umetuweka sisi tuwe hapa. Sisi watu wa hapa, lakini umetuamini tuko hapa. Haliko sawa na sisi tuko hapa Bwana. Hatuna nafasi za mamlaka, lakini Mungu tunakuamini wewe. Tunaomba ujitokelezee kwenye hili taifa. Unashangaa system inanyooka.